Janet. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Wapi tena?
Naenda katikati hapo, si unajua mambo yangu.
Ah, naelewa na mimi nilikuwa nakufuata wewe.
Kuhusu nini?
Kwani kazi yako hujui?
Hela, maneno mengi sitaki.
Hela utapata, kazi kwanza. Hela nini?
Kazi kwanza leo napata. Yaani mimi uniamini au?
Kwani wewe uniamini? Mimi nitakuchukuaje bure kama sinajua kazi yako?
Basi sawa, twende.
Ondoke. Vipi tena?
Tumbo inaniuma.
Mara hii tu?
Tumbo inaniuma, siko sawa. Kwa leo hapana, siku nyingine.
Ah, Janet usifanye hivyo bwana. Kama hela mimi nitakuongeza.
Hapana, siko sawa. Yaani kwa siku nyingine.
Ah. Janet. Unajua mimi nakutegemea wewe tu rafiki yangu.
Ndio shika kidawa ipo nyumbani.
Jamani karibuni.
Asante mpenzi.
Yaani nilikuwa nataka hapa niache ufagio kwanza, niache kufanya usafi, niwafate huko huko. Yaani nilikuwa na bonge la ubuyu, yaani na gazeti, yaani sio niseme nini. Picha linaanza jana. Jana napita pita zangu naenda kwenye nini, kwenye kitaa nini, nakutana na Abduli. Chokonoe, si chokonoe. Kaniambia Janet vipi? Kaambia safi. Akaanza kumwekea pale mistari sina nini, mambo yetu yale, nataka mambo yetu sina mambo yetu. Nikasema mambo gani? Si unajua ile kazi unaoifanya. Akasema, kaambia hela baba, hela. Naomba hela. Akaniambia haina shida, twende geto. Tukaongozana tunaenda naye geto. Nikakumbuka ni yule mzee wa yule ukiingia naye kitandani yule. Tumbo likanishika hapa hapo. Sio masiara anavyoambia. Nikugua tumbo, nikamwambia siku nyingine. Akaniambia vipi, mbona unazingua tena unazingua? Nikamwambia bana, mimi tumbo inaniuma siku nyingine. Haya, nikarudi zangu nyumbani. We, nani wa kwenda huko?
Sasa wewe usimjua Abduli wewe nani? Mtaa mzima wote. Hakuna sehemu Abduli. Wewe mpaka kujienda kujipelekesha kwa Abduli, mpaka kufikia na mafikiano ya kusema mpeane pesa, sijui unaangalia pesa mbele, ulikuwa umjua Abduli? Eti wewe Abduli hajulikani kwenye mtaa.
Mimi ninamjua, ndio maana nikachenji hapo nikaugua tumbo.
Alafu yani mimi ninavyokutizama umri wako na mambo unayofanya, yani ni mambo mawili tofauti. Yaani wewe ni mtoto mdogo afu unafanya mambo makubwa kiasi kwamba hata sisi tuliokuzidi umri shoga hatuwezi. Hivi kwa nini wewe? Kwa nini usiache hizo tabia?
Yaani ni bora mimi no danga kuliko unasubiria hela za kuwekewa, yani za kuwekewa mezani 2000 uichenche mkaa, uichenche mafuta, uichenche shingapi? Si bora yangu mimi na wewe. Haujulikani ni wapi unaelekea, ni wapi ulipo.
Shia hapo hapo. Bora yangu mimi ninaedanga kuliko wewe hujulikani wewe. Wewe ndio unadanga. Unaambiwa hapa, sisi tunakuambia tunakupenda. Sisi kama dada zako, japo sisi marafiki zako, tunakuambia kwa kukujali. Wewe unajua nini wewe? Unataka ya kwangu mimi utayawezea wapi? Ya kwangu mimi hayabebeki mama. Unataka kuyajua ili iweje? Tena unyamaze, siku nyingine ukiongea vitu kama hivyo tutazinguana. Sitaki habari kama hizo. Mwambie kabisa huyu.
Alafu sisi tumekuja hapa kama tunakushauri tu kama dada zako. Hivyo basi una hiari wewe kutusikiliza ama kutupuuzia, maana hayo ni maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Sawa.
Mwambie wewe.
Hatuna lingine la ziada. Tunaondoka, tulikuja tu kwa wema kukuona.
Kwanza tunaenda zetu hapo mtaa tatu hapo. Tukasema tukupitie, kumbe watu wana si mabwege. Tukasema hapa hatujakuona. Kijiwe kimepoa, tukaja kuangalia. Na ndo zamu yetu.
Nendeni bwana, ameshakuja kunivuruga akili.
Baadaye basi.
Nendeni.
Munira. Munira.
Umojaje kama ndo mimi?
Hiyo nadhani nani ambaye anasahau kitu chake?
Nilivyotoka huko nilikuja na moto hatari.
Kuhusu nini?
Na kupigia simu kutwa nzima upatikani.
Simu yangu imeisha chaji tangia asubuhi.
Sasa kwa mjika simu chaji.
Amna, niliamua tu, nilikuwa na mambo mengi kichwani.
Niambie.
Unajua nini? Sasa hivi itakuwa na wakati mgumu sana.
Nini tatizo? Hebu niambie.
Bosi amekuja kuchukua pikipiki yake leo.
Ni hilo tu?
Nilo.
Ni kubwa, lakini pia usilipe uzito hivyo hadi likakuumiza akili yako.
Pikipiki kwangu mimi ndo kila kitu.
Unajua kila kitu ambacho kinachotokea huwa kina sababu kwa Mungu.
Kweli?
Inawezekana Mungu akuepusha na jambo, uende ungepata nayo ajali ama ingeharibika. Kwa hiyo kila jambo Mungu huwa anapanga kwa usahihi kabisa, na imani utapata nyingine.
Sasa hivi jinsi ya kupata pikipiki ni kazi.
Utapata. Alafu pia kuna kazi nyingi sasa hivi, kuna kufuatia matofali, kuna kujenga.
Kwa mpenzi, na mimi nikafanya kazi ya matofali.
Kwani sio kazi jamani hizo?
Baby unanitusi sasa.
Akumisi nini?
Unanitusi sasa.
Nini? Kwani sio kazi?
Kwa matofali? Sio kweli. Basi haina shida. Bora ulivyokuja ukaangalie kama kuna nguo zangu mbili tatu au basi nakusamehe. Nenda ndani ukanitandikie tu.
Unasema kwa nguo zipo hazipo?
Nguo nitafua siku nyingine.
Muongo, kuna mtu kaja kufua.
Acha wivu.
Yote wapi?
Mama, karibu sana nyumbani. Jisikie huko nyumbani. Mama, hapa ndo nyumbani kwetu.
Haya, asante.
Na huyu nimuona hapa ni mume wangu, ndio mkweo. Mume wangu, huyu ni mama yetu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Nimefurahi sana mama ujio wako. Hatimaye nimeamini na mimi nimezaliwa. Karibu sana mama.
Haya, asante. Haya, mi nashukuru mwanangu kuja hapa. Nashukuru umekuja kunichukua nije kumuona baba huyu. Mimi kusema baba huyu nimemuona. Sasa hata kama nimemuona baba wewe, huyu mimi kuja nyumbani kuniambia kapata mchumba. Sasa mchumba huyu nikamuuliza, haya mchumba huyu wewe mmeoana kisirisiri au mmetoana hela huko ya mahali mmekula wenyewe au? Ananiambia mimi mama, baba huyo mwanamume atakuja. Sasa nimeona kimya. Alivyokuja huyu nikasema hapo hapo naenda huko huko nikamuone baba huyo. Je, baba una mpango gani kuhusu mwali huyu? Eh? Kwa sababu sisi mila ya kwetu, hata mimi mwenyewe hapa nakuja tu kimakosa, ufanye uende kule, mimi naondoka. Kuondoka kwangu mimi kwa kaka yako kule sina muda. Hapa nimekaa nitaenda siku nyingine. Kwa hiyo ukimuona nisalimie, mwambie mama mkubwa alikuja. Kwa hiyo alikuja na haraka yake kuja kuangalia hela mahali hii itoke bwana wewe. Kwa sababu vijana nyinyi mkiona mwali huu kasogea kwenu, basi mnasema mimi nishaoa. Kulombana au kumsilombane bure ama?
Tunaomba utuvumilie. Huyu kila siku huwa anazungumza kauli hizo hizo. Tutaenda nyumbani kwa mama na mtafutia 1 2 3. Hey, sisi ni watoto wako mama.
Nitajitahidi kumkazania.
Haya, mimi sina shida, ila baba usijisahau. Usijisahau kabisa, kwa sababu huyu ni binti wa watu. Mwali huyu amekuja kwako kuja kukaa kusema mimi nina mume, na sisi hapa tunasema mwanetu ule ameenda kula hajaolewa. Kuna tatizo baba kutokea hapa. Sasa kukitokea tatizo, mwisho wake unajingatangata, unashindwa kwa kukimbilia. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mamangu. Neka, nenda ndani kachukue hela ukamchukulie mama kinywaji.
Sawa.
Mimi habari ya kinywaji hiyo, kinywaji changu naweza kunywa maji hapa nikaondoka.
Mama, mama.
Mimi wala msipate shida.
Mama upate hata soda.
Hapana baba mkwe, mimi nimelizika.
Au ndo mama, mama.
Nimelizika kabisa.
Au ndo umekataa tena unaamua kususa hata soda ya mkweo?
Wala sijasusa.
Ah, eh.
Mimi nimefurahi tu kumuona mkwe huyu. Kama nimemuona mkwe huyu.
Basi nikuongezee hata maji kwa chakula. Basi utia tabaraka jamani. Mama naye.
Aya, asante.
Aya mama. Oh yeah, yeah.
Aya, asante. Mimi naondoka.
Sawa mama.
Ah, mama, utaongezea nauli.
Ha?
Utaongezea nauli.
Nauli?
Haina shida.
Chukua mama.
Wewe umetoka wapi? Hebu njoo hapa. Njoo, njoo. Njoo hapa. Yaani wewe tokea kila siku naongea na wewe. Alafu huyo misigalo wako huyo mimi simhitaji hata kumuona kwa sababu mimi najua mtoto kwa misigalo. Mimi toka asubuhi niko hapa nafunga mlango, sasa hizi unarudi. Yaani mimi natoka unarudi. Sasa nakwambia hivi, huyo misigalo wako, hebu kwanza kuja huku. Huyo misigalo wako ameingia mtume vibengo dereva shetani. Tena sitaki.
Mimi sijatoka huko.
Tena sitaki kabisa leo. Sitaki unipakese kurudisha gerezani. Mambo kibao kushapitia magumu.
Mimi sijatoka huko.
Sitaki kumuona huyo misigalo wako. Kila siku nakueleza. Yaani mimi natoka, wewe unaingia. Si ndivyo? Umetoka wapi sasa kumbe?
Kwa rafiki yangu.
Na tena kuhusu huyo misigalo wako, utaona mimi mbaya. Usije kurudisha gerezani. Nataka jioni nizungumze na wewe vizuri.
Basi shoga yangu, ni hapo unavyoniona mguu ni wa kwako. Nimekuja kiki na kukimbia njia nzima. Nimetoka huko na balaa langu. Sasa ngoja nikwambie.
Wewe tena.
Kama unavyonijua nikitoka hili naingiza hili, nikitoka hili napiga hili. Sipoi mama.
Niambie.
Sasa sikia nikwambie. Si unamjua Miss Jalo? Ndugu yake Naneka?
Namjua.
Kumbe unamjua. Sasa na kale ka demu kake Misigalo kale.
Kile kimunila.
Huyo huyo Munira. Tena usimtaje kwa nguvu. Sasa sikia. Unajua Hamisi, kuna kitu sijafurahia kwa Munira. Mimi sipendi awe na Misigalo. Mimi sitaki yani kumuona. Unajua analinga mtaa mzima wao.
Wewe tena.
Kama wewe rafiki yangu gani?
Si rafiki yako yule wa kwenda kuzikana.
Mimi rafiki yangu wewe. Mimi na wewe ndo tunaendana. Mimi na wewe ndo tunaendana. Wewe unatuonaje? Afu unanifananisha mimi na kile. Haya na urafiki gani? Mimi na yule urafiki wetu wa mchongo. Yule ni rafiki yangu. Kwanza hebu muangalie afu niangalie. Tunaenda. Mimi wewe na wewe ndo tunaendana. Wewe mtu angalie. Wewe mwenyewe picha uzione.
Haya, unataka nikamharibie nini?
Hapo hapo. Nachotaka nikwambie, unajua nimepima ninavyopima. Nimelenga shaba zangu zote nimekuona wewe. Hichi kimchezo mimi nakupa ukicheze. Sasa unajua nataka nikuambie. Unajua nini? Wewe nenda kwa Misigalo. Karibu yani kavuruge yale mahusiano. Mimi sitaki kuwaona yale mahusiano. Ungewaona hapa mtaani wanavyolinga. Sema wewe na wewe uko busy na hivi tu. Ungewaona wewe mwenyewe ungechefukwa. Naomba mama kavuruge. Mimi nakuaminia. Si unajua?
Sasa hapo unataka mimi nifanye nini?
Wewe vuruga.
Wewe mfuate Misigaro. Wewe kachokonoa unapochokonoa. Yaani wewe jiongeze. Yaani unajua unamwambia nini ili tu yani akaache kale kabinti. Kwani hujanielewa muda wote ninavyokuambia? Yaani wewe katie ndumba zako pale. Yaani wewe mfesi Misigaro. Alafu unajua Misigaro mtu shaelewa. Ana viji six pack vyake, si unamjua wewe. Kajilengeshe. Umeshaelewa?
Hiyo kazi nimefika.
Ehe.
Janet Mautamu hapa. Aha.
Na ndio maana nikakwambia uende kwa sababu mimi nimeangalia mdogo wangu kwanza wewe mzuri. Ukimwangalia na Misigaro.
Kwa uzuri ni nao.
Sasa kile kimunila achana nacho. Wewe nenda mwambie, wewe ongea unavyoongea. Mradi wafanye tenganisha. Ingie mbili.
Nipe siku hizo.
Sasa mbona nyingi?
Wewe unataka siku ngapi?
Sasa basi sikia. Fanya hizo hizo unazosema mbili, lakini nipe jibu la uhakika. Usije ukaniangusha.
Kuhusu hilo umefika mama.
Nasubiri mchongo mama. Nipo tayari nasubiri chakula mie kiive nile. Sio kaniambia nyonyo sitaki.
Usijali.
Sasa najua nini? Mimi ngoja niende nyumbani. Sasa unajua sasa hivi muda wa maji. Nimeacha mijindo leo.
Wewe tena.
Hilo lilikuwa linanifurukuta nikasema nije nilitue. Ngoja niwahi nakoenda. Nikachote maji. Naomba basi ukimaliza tu huo mchongo, naomba nifate. Yaani nina hamu kusikia alichosema huyo kijana. Changamkia fursa hiyo.
Haina shida.
Basi ya mimi si niondoke tu.
Mbona umekuja mpaka nyumbani?
Munila, unajua nimeshindwa kukaa peke yangu nyumbani. Kwa na isitoshe simu yangu imezima chaji. Nikaona bora nije hapa kwa kuwa najua fika utakuwepo nyumbani. Ndio maana nimekuja.
Sawa, lakini hapa sio muda rafiki kabisa.
Mpenzi, vipi uko sawa? Kama una wasiwasi.
Niko sawa. Hamna, nilifikiri nimestuka nikadhani ni kakaangu anapita.
Basi sawa mpenzi, unaweza ukaja nyumbani leo.
Tutaonana. Bye.
Samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Japokuwa hayanihusu ila mimi nataka tu nikwambie kusaidia. Nimemwona mke wako yule unayemuita mke wako yule Munila akitoka gesti na mwanaume. Mimi nilikuwa naomba tu achane naye.
Hivi dada, nikuulize kitu.
Ndio, uliza.
Una mpenzi?
Hapana.
Ndio maana hujui maana. Na siku zote asiyojua maana hapaswi kujua maana. Hivi nikuulize kitu?
Uliza. Ndio.
Hivi wakati namtafuta mimi nilikuomba ushauri?
Mimi nakusaidia tu. Nimemwona akitoka guest na mwanaume.
Sasa kama wewe umeshindwa mwenyewe kujisaidia, utawezaje kunisaidia mimi?
Mimi nishajisaidia, ndio maana nataka nikusaidie na wewe.
Nataka nikwambie, ukome kunifuatilizia. Kaa mbali na maisha yangu. Puuzi mkubwa wewe.
Sawa, ila mimi kazi yangu tukufikisha umbea. Umbea utakuja siku moja nishutwe mimi. Sitacha lini? Makubwa. Sasa hapa sijui niende wapi kwa Huba. Tamkuta kweli yule.
Ngoja niende, maana ye mwenyewe kiguna njia, kukicha tu kiguna njia. Ngoja niende.
Shikamoo kaka. Shikamoo.
Ah, baza hapa nyumbani.
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Kitendo ulichokifanya sijapendezewa nacho. Sihitaji utembee na Misigaro. Huyo Misigaro wako hapa nyumbani tena sitaki kabisa hata kumuona.
Sasa kaka, kwani Misigaro ana shida gani?
Awe na shida asiwe na shida, mimi sitaki kumuona.
Sasa sawa. Nenda mabarabarani huko ukanitafutie mwanaume ambaye wewe na kwako ni sahihi uniletee hapa.
Unajua dada, nitakuumiza, yaani sihitaji yani. Sihitaji kabisa yani.
Oya, msamee.
Mimi sipendi ujue kitu nilichokifanya.
Msamee dada zetu hawa.
Sawa dada?
Sikia kaka, huyu ni mdogo wetu, huyu ni dada yetu.
Yaani sitaki. Yaani tena sitaki kabisa kumuona Misigaro wako yani.
Ameshakuelewa basi, usikie huko blaza. Usiende huko.
Kitendo kimenikera sana hicho mimi.
Damu mzito kuliko maji rasta. Masista wetu hao.
Sipendi kabisa yani. Tena sitaki kumuona Misigaro wako mimi.
Oya, tumsamee dada yetu, ameshakuelewa.
Tena sitaki yani.
Usifikie huko, damu mzito kuliko maji. Masista wetu hao.
Sitaki kumuona Misigaro wako hapa nyumbani.
Wenzetu basi, kesha kusikia sister.
Odi.
Karibu.
Asante. Ah, nikajua umetoka.
Sina tamu ya kutoka. Haya, niambie vipi?
Ah, safi. Yaani nakwambia yalionikuta leo. Hey. Aha, sio kushushuliwa huko. Nilikuwa kwa wakala pale. Nikamwona Misigaro. Namuita. Samahani na shida na wewe na maongezi na wewe. Nikaanza kumwagika mtoto wa kike. Mwagika, mwagika, mwagika. He. Kilichofuata ni kushushuliwa tu pale pale, nikashushuliwa.
Wewe umeshindwa kujinini wewe. Mimi ninavyomjua Misigaro, alafu wewe ni mwanamke. Unajua wewe mzuri eh? Wewe mtoto fulani hivi alafu kipota hapo. Umeshindaje kujiongeza? Na sikujua kama utaweza kuniangusha. Yaani nakupa kazi najua inakuja na mrejesho wa maana. Kumbe unaenda kufeli. Sasa wewe kufeli kwa Misigaro. Mimi hata sijapenda. Kwa sababu mimi kama mimi nimeshindwa na nikakupa wewe. Nimeangalia na unajua na kile kimo kile. Umeshindwa hata kumshawishi yule.
Shoga yangu.
Utaweza kwa nani?
Yaani hapo nimefeli tu kidogo. Ila nakwambia hivi, bado plan B inakuja. Na kuhakikishia hiyo. Ndio nakwambia.
Tuingie tena ndani, najua unanifurahisha tu nianze kujichekesha chekesha, lakini hapo unajua ngoma ngumu. Tuingie tena ndani, shughuli yangu kanywa maji.
Sasa uko ndani huko. Yaani hata sina hamu hata kuingia ndani, yani sina hamu kabisa, ni hapa nataka niende zangu niwahi nyumbani. Yaani hapa kwanza nimeacha maharage jikoni ninavyokuambia hivi ajili ya umbea tu. Yaani waache.
Kwa igi.
Sawa, baadaye.
Nenda. Haya poa.
Kwa baadaye utakuja.
Mimi tena niende wapi bwana na ratiba zangu sio nijua.
Kwani leo una habari mpya au?
Mimi leo nimepoa hapa. Nenda bwana kawai maharage alafu tutaongea. Mimi nitakupigia simu.
Haya, poa.
Haya. Taanza kukumbuka na mimi kama yeye limemfika huyo. Hey.
Hii game ya leo hii, Simba isiposhinda mimi natembea uchi.
Kaka, maneno, hifadhi maneno yako hayo.
Ah, wewe hilo haliwezekani. Kwa sababu gani nikwambia kitu? Tuna kila sababu leo sisi ya kushinda.
Ah, kaka, sikia nikwambie kitu. Mpira sio kitu cha kuwekea zamana. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuwekea zamana. Kuna mwenzako juzi tu ametoka kuweka zamana mke hivyo. Dakika ya mwisho matokeo.
Kwenye kikosi chetu. Nani ona wasiwasi naye?
Tatizo sio mchezaji mbovu. Hao maneno unasema wewe kutembea uchi kweli Simba ikifungwa.
Ndugu yangu, mimi ni mshabiki damu kabisa. Mimi ni shabiki wa Simba damu.
Kaka, weka akiba maneno.
Ah, wewe.
Tuongee yote babu.
Habari zenu?
Salama.
Salamu.
Mangala, samahani, na shida na wewe.
Fresh.
Ndampate.
Jao tu.
Babu, naye kosa unataka kuja kuoa nini? Ndio maana unajifanya ile. Hebu nenda bwana, changamka kwa kiume. Mambo yako hayo.
Nakwambia hao jao.
Hebu weka sasa hivi. Ingia hapo. Upime.
Mangala, hivi unafahamu kwa nini nimekuita hapa?
Mimi sijui.
Sijui. Mangala, unajua ni mwanaume mzuri sana. Ni kijana ambaye unaweza kupita sehemu yoyote aliyopo mwanamke na akashtuka. Namaanisha wewe ni kijana mtanashati, msikivu. Yaani sifa ambazo anapewa mwanaume wewe unayo. Lakini Mangala, nimeshangaa sana wewe kumkubalia Neka. Neka ni mwanamke ambaye hajielewi. Ni mwanamke mwenye gundu zote unazozijua wewe. Ni kwa nini umemchukua Neka na ukamfanya mke wako wakati Neka ametembea na kaka yake? Mtu mpaka anatembea na kaka yake, wewe bado ukaenda kumchukua na kumweka ndani kama mkeo. Huoni kama unajizoelea laana na kuziweka ndani?
Lana?
Namaanisha
Okay, labda niambie wewe unatakaje?
samahani, lakini kama nitakuwa nakukwaza, maana ni kama nimeona wewe unahitaji msaada na huenda huo msaada ukaupata kwangu Mangala. Unaonaje ukachana na Neka? Sio mtu sahihi. Wewe unatakiwa kuwa na mwanamke mzuri mwenye kujielewa, mtanashati kama mimi.
Okay, sikia, mimi nimekuelewa. Sawa eh? Nimekuelewa vizuri tu. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke kama wewe. Mpenzi wangu ni mzuri. Katika dunia hii msichana ni mmoja tu ninayempenda na ni Neka. Hivi unavyofikiria wewe, wewe una uwezo wa kufanana na Neka? Kwa kitu gani haswa? Mimi sikuhitaji. Nampenda Neka. Moyo wangu moyo wake. Alafu hivi ulivyo wewe hivi, unafikiri unafanana na Neka? Kwa huu weupe kujichubua, sio?
Sina maana hiyo, ila ni kama msaada ambao nataka kukupa wewe, na huo msaada huenda ukaupata kwangu. Mimi ndio uba, hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Kwa nakuhakikishia nitakusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Ni wewe tu kama uko pamoja na mimi au la.
Okay, mimi sikupendi wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Alafu wewe hauna hadhi ya kuwa na mimi. Sikupendi. Siku nyingine ukinitoa nikiwa nimetulia na mshikaji wangu kama vile ukiniita kuja kunieleza upumbavu kama huu, tafuta chaka la kujifichia. Mimi siwezi kutembea na mwanamke mbovu kama wewe. So mimi nitakupeleka wapi? Na akili timamu kweli wewe? Tunaendana mimi na wewe? Yaani nimwache Neka, mwanamke wa maana anayejua nini maana ya maisha, nije kwa kuweka kaba? Hata siku moja. Hiyo kitu sahau. Sifati urembo dukani mimi.
Ungejua wewe mwenyewe una uzuri wowote, mwenyewe upo kaa kipingili hapa, ujai na uso ujai, etio mwanamke wa dukani. Una nini wewe? Nakushangaa na kupelema, wajifanya nakutaka nakutakia nini? Mwenyewe ulipo lako hulijui. Niendage mimi.
Oa, vipi mwanangu Chinga boy?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Kama kawaida, unamjua huyu bwana?
Namsikia huyu jamaa.
Huyo kuitwa Wakala.
Nafanyaje sasa kuhusu ngoma zetu zina yeye na sisi tuonekane katika ramani?
Oya mwanangu, huyo ni mtu mbadi. Huyo ni mtu mbadi, mtu mbadi.
Tumpe laza kidogo basi.
Kwanza akifa ozi.
Tumpe laza kidogo yani.
Ataanza kukupa yeye kabla hujampa. Mwanangu Juma Ruda. Twende hapo.
Wakala mtumbade.
Muda utoshi.
Nipe mistari yako wewe.
Muda utoshi, we mgie mistari ye kama wakala tuokoe muda tukafanye mambo mengine mbele.
Kapanda daradara kunguni mgongoni we.
Sasa ndo mambo hayo.
Anukia perfume ya Chibu Dangote we. Kwenye daradara wamemona wote we. Kumbe magetoni we ni wengi kunguni we. Kunguni we mpaka uvunguni we. Aking'ata kwa pani chinga utajikuna. Akipenya mgongoni ruda utajikuna we.
Nazungumzia harakati kama harakati, harakati magilini, harakati za mtu mweusi. Natafuta chance dele sipati nafasi, mimi nashika shika kaki japo wedi mimi sipati. Big up Rastaman japo nadisi majani, harakati toka tumboni mpaka leo uraiani, safari niko njiani, majembe yanakufa kwa safari za migodini, ndugu zangu wanadata kwa stori za unyamwezini, kwa majini mliyopata msifogee Uswahilini, kila kona ya kitaa ndugu zenu tumejaa, hatuna a wala b, hede hede tube, kunjani sio mzuka, ukiwa unapala njuka, kundisha mtu venge kwa standa na tambaa.
Ndio.
Unaonaje hapo hata?
Natafuta mara sikuja kutafutana, ugomvi siwezi, sina nguvu ya kugombana, ya kijana muda kupambana, natazama mbele sitazame nyuma jana, nasamee makosa hulu kosa kana.
Kamo. Aha. Aha. Mimi ndo mwalimu, wanafunzi muko mbali, na huu ndo wasaa wa kuuliza maswali, haina kushangaa.
Ndio.
Wangapi muko tayari?
Wanangu.
Ndio.
Mimi hiyo ngoma nakupelekeni sokoni. Kila mtu mwenye ngoma yake hapa sokoni mmeenda.
Umesema kweli kwamba wanatupeleka mjini yani, town yani, tukafanya tukacheze masantula yani.
Sana. Saa yoyote nakupelekeni sokoni, town yani. Yaani haina ubishi. Yaani nakupelekeni wote wasanii wangu.
Mimi nakuamini na nakubelieve kinyama.
Nimekueleweni. Yaani haina taabu wala nini. Mimi nimeelewa ngoma zenu.
Tajiri mtumbadi.
Sema nini? Tulieni.
Kwanza ukifa wewe uoze.
Yule dogo yule pale yule. Oya dogo, hebu njoo hapa.
Yule ndio yule pale yule dogo.
Njoo hapa dogo.
Ndio huyo.
Yule dogo si ndio huyu hapa huyu?
Ndio huyo, ndio.
Ndio huyu. Sogea hapa dogo, mbona hivyo? Sogea mpaka hapa, unamwogopa nani wewe? Sogea hapa. Sikiliza dogo. Sipendi habari unazoniletea. Kumsumbua dadangu Misigaro, nitakuja kukuumiza. Mimi ni muuni ujue, nataka la wauni ujue. Sawa dogo janja, unanisikia vizuri? Sitaki kumsumbua dadangu bwana Misigaro, sawa bwana? Hebu tembea, tembea. Tembea. Fanya haraka, tembea kule.
Walitaka kutuchukulia poa.
Nafanya nini mimi hapa? Tembea kabisa huko.
Hawajui kama sisi ni watoto wa tauni. Walitaka kutuchukulia poa, kumbe hawajui kama sisi ni watoto wa tauni.
Sister, habari za leo?
Salama.
Ah, imekuwa bahati sister. Safari yangu ndefu nimetoka, nilikuwa nawaza lini nitakukuta sister, au lini tutakutana.
Imekuwa ni vyema pia kuonana, niambie.
Ni kwamba sisi binadamu hatuwezi kuishi peke yetu, au mwanaume au mwanamke. Na binadamu achukuliwi kama kifaranga cha kuku achukuavyo mwewe. Binadamu lazima tufate mila na desturi ya misingi ya mabibi na mababu katika kanuni za ndoa. Unajua kaka yako namuuzi sana, baba yako hapendi uingie katika mahusiano bila mila na desturi, kufuata sheria, kufuata mkondo wake. Nisingependa kusema sana, lakini mimi ni kaka yako miongoni mwa kaka zako hapa nyumbani. Tangu nimetoka mkoani kuja hapa mjini, mimi nimefikia kwenu, afu usitoshe wazee wenu mimi nyewe wamenilea, afu wameniweka katika familia yenu, yani mmoja wa familia katika familia yenu. Tabia urekebishe, mwelewe baadhi wako alichokitaka. Meno ya mbwa ya umani sister.
Umemaliza? Sasa nisikize kwa makini. Siku nyingine utakaponikuta mahali popote, naomba usinisimamishe na kuniambia wewe upuuzi wako. Alafu haya masuala yangu mimi na kakangu yanakuhusu nini? Yanakuhusu ni wewe kama naje kuongea hapa. Na kuheshimu sana unajua. Usitake nikavunja heshima yangu kwako. Kuanzia leo naomba usinifuatilie maisha yangu. Acha kufuatilia maisha yangu.
Mbona umekuja bila taarifa?
Taarifa? Kuanzia lini? Yaani nimekuja kwa mpenzi wangu naanza kutoa taarifa kweli jamani? Alafu mbona leo uko hivyo? Bado tujasahau yani mambo unaniambia mchana.
Kichwa changu kimejaa na ukungu ambao hauwezi hata kusimulika wala hauwezi kufutika.
Kichwa changu kimekuwa kama nyumba ya tandabui.
Una maana gani? Ina maana bado ile jambo la mchana linakusumbua kiasi hicho kweli? Mpenzi, hebu sahau. Unajua kila kitu kina sababu, na kwenye sababu kuna makusudio pia. Unajua Mungu kile analolifanya, tambua kuna kitu kingine amekukwepesha. Usifikirie sana bana.
Hapana. Hofu yangu si ile swala mchana, bali hofu yangu nafikiria kisima changu ambacho kila siku kinachota maji.
Sijakuelewa.
Kisima ambacho nilichokipatia tabu kukichimba, kukitunza. Leo hii kuna mtu ameleta pampu yake na kuja kuyanyonya maji yote. Unadhani nitakuwa na furaha kweli?
Misigaro, mbona wewe njia panda kiasi kikubwa hivyo? Tafadhali naomba niambie, kuna kipi kinakusumbua sasa?
Moyo wa mtu una mambo mengi sana. Naenda kuiona furaha yangu ikipotea.
Bado Misigaro, bado. Hebu ng'amua hicho ambacho tunachokizungumza. Mimi si ndio furaha yako? Au
Huenda ukawa furaha yangu, lakini si furaha ya wengine.
unamaanisha nini? Na leo tena? Eh? Niambie basi. Amekufuata tena?
Si kunifuata tu, bali ameniumiza sana moyoni mwangu.
Sawa, nimeelewa. Nimekuelewa. Labda nikwambie kitu. Mimi na yeye ndo tunapendana. Usimhofie yeye. Haya maneno yake na vitisho vyake haviwezi kufanya kazi yoyote.
Nikuulize kitu.
Okay.
Unaweza kukubali kuipa ushindi timu pinzani?
Hapana.
Kwa nini sasa umekubali kuwapa ushindi timu pinzani?
Hapana. Siwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Alafu mbona mimi usiku huu niko hapa? Kama nimekubaliana na hilo, nafanya nini hapa kwako? Misigaro, mimi niko pamoja na wewe. Naomba uniamini hilo. Tafadhali usije ukawapa akili yako na mawazo yako kwao. Chochote kikitokea, nifikirie kwanza mimi.
Kwa nini ulishindwa kufanya chochote kile, ingali ulikuwa unaona jinsi ninavyofanyiwa na ndugu yako?
Mpenzi wangu, wewe una thamani kubwa sana kwangu, na hata hao wana thamani pia. Hebu tupe nafasi muda. Wakati wake ukifika, kila kitu kitakaa sawa. Tafadhali naomba uniamini. Alafu sipendi kuona mboni zako zikitoka machozi. Wewe ukilia na mimi nitalia. Nakuahidi mpenzi wangu, nitalipambania hili kwa kila hali.
Sawa. Nashukuru sana kusikia maneno ya faraja kutoka kwenye kinywa chako.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Sasa baby, kwa nini usiondoke? Maana muda umeenda.
Mimi sitaki.
Sawa.
Karibu. Nani pita, mlango uko wazi. Wow. Habibiti huyo.
Ndugu wangu.
Hatimaye leo nimekuja kutembea. Oi Mungu Baba. Shoga yangu sije ukanichungulia bure.
Ai. Haki ya Mungu.
Unajua tena niko kinyumbani nyumbani niko peke yangu. Karibu.
Toto wewe. Naona sasa mambo mareshi. Na naona kweli safi.
Kuishi.
Mtoto kama Mwarabu.
Yaani siamini kama leo umekuja kunitembelea.
Hongera kwa shemeji yangu kwa kweli.
Asante. Niambie.
Lakini mwenzangu siku hata kutembea utembei.
Natoka saa ngapi? Muda gani? Kama unavyojua ukiwa ndani kwa mume. Taratibu zote. Sijui hata nikwambieje, ila usijali, majukumu tu.
Kweli kuolewa raha jamani. Na mimi atokee wangu.
Akiwa Mungu inshallah. Na mimi nakuombea. Kwani si unatamani hata leo kesho?
Yaani sana.
Mungu ni mwema.
Kwa kweli. Amina.
Najua unatamani like upate hela.
Unajua kila mtu anatamani kuwa sehemu ambayo tulivu, ametulia.
Hakika, hakika. Jua tena ili upate kuheshimika lazima ufikie kwenye hali kama hii.
Kwa kweli maana mabinti wote tunatamani. Unajua kukaa sehemu moja na kutulia ni raha.
Sana. Tumehangaika mpaka mimi kufikia hapa. Hey, namshukuru Mungu. Ila yani nakuombea sana pia na wewe. Mungu atajalia.
Asante. Shemeji yangu vipi? Ajambo?
Hajambo. Yupo tusijali. Kwa muda huu yuko kazini.
Naona kweli ajambo.
Kwa sababu nilikuta mimi na furaha. Ni huyu.
Nikikuangalia tunaona kabisa na yeye huko aliko ajambo.
Kweli? Unaona umemuona?
Nikikuangalia tu wewe, yani najua na yeye pia ni mzima wa afya huko aliko.
Haki ya Mungu walai, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Maya maya kweli jambo la kushukuru.
Karibu mpenzi.
Maana nilikumisi mpaka nikakumisi tena.
We, hata mimi naona mpaka umetua miguu yako kote nashukuru shoga yangu, asante kwa kunikumbuka.
Haya mwaya. Kipenzi. Nimekuja hapa mbali na kukumisi kuna lingine. Naomba unipe masikio yako.
Masikio sia jamani, hilo hapo mama.
Wewe, mpaka mimi nakutania hapa.
Jamani.
Niko serious unajua.
Sasa mimi nisemeje?
Mimi niko serious mwenzio.
Sikio. Jamani, sisi ndo maana nikalifunua hili. He, hilo hapo mama.
Unipe masikio yako pia unatakiwa uwe na kifua kwa hichi nitakachokuambia.
Haya hapo mama. Unaanza kunitisha. Kwema.
Ni kwema. Labda nikuulize. Hivi wewe na Uba mko vipi sasa hivi?
Uba. Kwa kweli sijui hata nipaelezeje hapo, ila in short tangu mimi nimeolewa niko hapa. Na kidogo kuna kamuda fulani hivi tunakosa kukutana mimi na Uba. Yuko busy sijui, na mimi ndo kama hivi sijui niko busy na mume na ndoa. Kidogo tumekeana. Kwa nini?
Sasa nataka nikwambie. Siku zote watu wanasema adui yako kama si mtu wako wa karibu basi itakuwa ni ndugu yako.
Kweli, lakini unaniacha kidogo. Unamaanisha nini?
Huba unayemfahamu wewe sio Huba yule wa zamani. Sasa hivi Huba amebadilika. Yaani amekuwa kama chatu mkubwa ambaye anaweza kumeza watu 2000.
Kwa kutokuonana naye siku mbili ngapi hizi ndio Uba kabadilika kiasi hiki? Kwa nini?
Juzi juzi tu hapa nilipita hapa ndoka zangu huko na safari zangu, namkuta Huba yupo getini hapo akimwaga mwaga dawa getini kwako hapo.
Uba?
Huyo huyo.
Mbali na hilo, nilienda nyumbani kwake. Nilipofika pale akaanza kuniambia mambo yaani mimi hata sijaelewa nazungumzia nini. Mara au sasa hivi Neka sijui ana kimwanaume, sijui kesho tikipa, sijui kufanyaje. Mimi kama kawaida yangu mwenzio nikajifanya sijijui. Yaani sijui chochote kuhusu wewe. Nikaanza yaani kama nashangaa, kwani kuna nini tena hii Huba? Sio hivi, nakwambia sitaki, yaani nitamfanya kitu yule, sitaki hata chembe ya furaha ione kwenye maisha yake yote. Mimi roho ikawa inaniuma, ila kumuonyesha pale siwezi kwa sababu ninaogopa. Ikanibidi nichekecheke zangu kama vile sijui mtu kaona bwana mpya au sikufanyaje, nikaondoka zangu huyo. Yote tisa. Mimi sikuwepo, mlikuwa nyinyi wawili. Hakukupeleka kwa mganga wewe?
Yeye ndo amekwambia?
Sasa kwa taarifa yako, mbinu zote za kwenda kwa mganga yeye ndo alizitunga. Na licha ya mbinu, hata masharti tuliopewa kwa mganga, hiyo ilikuwa ni mbinu zake yeye, sio mganga. Nafikiri umenielewa ndugu yangu. Sasa hivi unatakiwa uishi makini sana. Unajua kuna mtu anapenda maendeleo ya mtu eh? Na kila mtu anatamani hivi unavyoishi wewe hapa. Kila mmoja, msichana yoyote anatamani. Kwa hiyo ishi na Huba kwa umakini sana. Huba sio mwenzio tena. We Neka. Neka. Neka.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Huwa kuna kauli moja huwa nazungumza kwamba adui yako ni rafiki sana wa karibu. Yaani adui yako ni rafiki yako wa karibu.
Asu.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunipatia taarifa hizi. Ujio wako nimeufurahia. Asante. Nitajitahidi kujiepusha na hili. Nitajua mimi ni jinsi gani nitaingiana na Huba, nitajua nitamkwepa vipi. Yaani nitajua. Nashukuru sana.
Kitu cha muhimu ni kwamba umejua adui yako ni nani. Ukishamjua adui yako basi hawezi kukupa shida. Ni wewe tu mwenyewe kuwa mwangalifu kunaishi naye vipi kwa mazingira haya. Mimi nakupenda ndio maana nimekwambia haya.
Nashukuru mpenzi.
Nakupenda.
Oya brother. Hiyo jana sijakuelewa kabisa. Sema nilishindwa kukwambia kwa sababu nilikuwa naona vibe yani, kwa sababu toka yule sister amekuja kuongea naye uliporudi, yani ukurudi katika hali yako ya kawaida, alafu uko happy nini. Kwa hiyo nikashindwa kukwambia hivi iliendeleaje kwanza ile issue.
Unajua ndugu yangu, mimi sikufichi. Dunia sasa hivi imebadilika. Wanawake wana tamaa. Si unanielewa ndugu yangu eh? Na haswa swala la njaa sasa hivi ndio linakuwa linasumbua kishenzi yani. Sababu haiwezekani demu anatoka huko anakuja kunitongoza mimi. Oh, si mimi nakupenda, si nakuelewa. Wakati anajua mimi na rafiki yake naishi naye kabisa yani.
My best friend wa kitambo yani.
Ni mabesti kabisa. Sasa mtu anakuja anaanza kuleta mimi ananipenda kupenda sijui nini. Hiyo inakuwa jau, maana yule demu ana nini? Ana tamaa. Na yule demu kwangu anataka pesa. Sasa mimi nimemstukia yule demu, mimi nimemkataa. Sijui unanielewa ndugu yangu eh? Alafu kingine, yule demu hafanani na demu wangu ambao mimi nimemweka ndani naishi naye. Mimi demu wangu Pini brother, wewe unamjua shemeji yako. Yaani mtu.
Pale umeokota.
Sijui unanielewa ndugu yangu eh? Sasa mimi ule utumbo wa ndizi naupeleka wapi kaka?
Sasa wapi? Sasa sikia, yule mtoto kama amekwambia yeye mwenyewe anakuhitaji, amekukubali, wewe tunapita naye tu mara moja alafu unakula buyu. Sasa mtoto mzuri kama yule rafiki yangu namwacha tu anaenda.
Shida sio hiyo. Yule na yani yule pale na mke wangu ambaye naishi naye demu wangu wako hivi. Yule nahisi katumwa. Wewe amini mimi ninachokwambia. Kwa sababu ile sio kawaida.
Nalo nalo neno. Nalo nalo neno umekubali hivyo. Unaweza kawa mchezo yao.
Unajua hawa watoto wa kike wanakaa na atengeneze, ngoja tumpime kwanza mwamba. Mtu kweli, alafu kizingatia demu wangu tunagombana kila siku. Demu analilia nini ndoa? Mimi mwanangu ndo najichanga ujue mambo ya mahali. Kwa hiyo inawezekana kwambia sikiliza, hem ngoja tumpime kwanza mwamba huyu. Sasa mimi nimestuka. Alafu demu mimi nimemkataa. Mimi nimemkataa kweli kweli, alafu nimemwambia kabisa kwamba sikiliza.
Wewe ukija ukinifuatilia katika maisha yangu mimi nakuzingua. Mimi sikuelewi kwa sababu ule pale ni usnitch.
Dada, naona mambo yashakuwa magumu sasa. Na kuna watu wanatuandama katika familia yetu.
Ni kweli. Yaani tena sio kidogo, wanatuandama hasu. Sijui ni kwa nini.
Shida dada yangu, ulijaribu kumtengeneza adui jirani sana, akakuchapa, kisha akaamua kutuadhibu familia.
Kaka, kutenda kosa si kosa. Kosa kurudia kosa. Kumbuka sikuyajua yote haya. Laiti ningeyajua mimi ningekuwa karibu na mtu kama yule. Eh?
Sawa dada, mimi nakuelewa sana nini ninachokisema. Tunatakiwa kutumia mbinu mbadala sasa.
Unawaza nini kwenye hili?
Ni kweli tunahitajika kwenda kupata kinga.
Ni vizuri kama umelifikiria hilo. Mimi kaka siwezi kukupinga kwa lolote. Najua nikifeli mimi umefeli wewe. Ukifeli wewe umenifelisha na mimi. Kikubwa ni tupambane, tushikamane, tujue tunafanyaje.
Ni kweli dada. Dada, acha mimi niende nyumbani nikafue.
Sawa. Mimi nipo zangu tu hapa nimejinamia na sina lolote la kufanya. Karibu tena. Ila huwa nawasiliana na shemeji yako sijui. Kwa nini kila unapofika hapa yeye hayupo?
Unajua nini dada? Hata mimi swali hilo najiuliza sana. Kila nikija kwenye nyumba hii sijawahi kumkuta shemeji.
Mimi ninahisi kitu. Kuna sehemu unamchungulia unampiga chabo vile kidogo unaingia.
Amnafu bora hata tunapokosaga kumkuta. Maana sasa hivi watu wanasema kama kuna mwanaume ameoa dada yako, basi naye kwa lugha nyingine unamuita mmeo. Kwa hiyo bora niondoke, asije akaniita mke wangu.
Ui.
Mganga wangu.
Usiongee kitu. Najua kinachoendelea. Mpango wetu umeenda tofauti na tulivyopanga.
Ndio mganga.
Siku hiyo hawakutoka, walikula buyu. Walikula buyu, hawakutoka nje. Ila usijali, usijali,
Sijali nini mganga wakati imeshatokea.
hata mama yako ni mshirika kama sijui unanielewa.
Nimekuelewa mganga.
Nataka nikufanye uwe kama mama yako, tuwe wote kwenye ushirika. Je, upo tayari?
Nipo tayari mganga. Mimi nataka tu nifanikiwe. Yaani nataka tu nifanikiwe.
Vizuri,
Nipo tayari kufanya chochote mganga.
vizuri. Sasa tunaianza kazi yetu. Aya, shika kitambaa hiki. Hichi kitambaa ndio kina mambo yote. Hichi kitambaa ndio kinaweza kukuyayusha. Hichi kitambaa unaweza kumuona marehemu mamako mzazi kupitia hiki. Nakuaminia.
Sitokuangusha mganga. Nitafanya vizuri kama marehemu mamangu.
Aya, usinikumbushe jembe langu.
Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Unaweza ukaondoka.
Misigaro, nimefurahi sana kuonana na wewe hapa. Nilikuwa naisubiri siku nyingi itokee tu hii siku niite mimi sehemu kama hii. Kweli nafurahi.
We binti we, si kwamba nimekuita hapa kwa sababu ya kuusikiliza upuuzi wako. Nimekuita hapa lengo langu kukwambia nahitaji ukae mbali na familia yetu. Kaa mbali na familia yetu.
Mimi nawafuatilia nyinyi. Nafuatilia na nini?
We vipi? Hivi binti mzuri kama wewe, una muonekano mzuri, kwani unakuwa mchawi wewe? Kwani unakuwa na mambo ya kishirikina?
Unajua Misigaro, wewe kuna kitu unakikosea na hukijui, ndio maana unaongea. Binti kama mimi mzuri, mwenye muonekano wangu, nawezaje kuwachawia nyinyi? Mimi sio mchawi, wanakudanganya alafu unawasikiliza. Hata ningekuwa mchawi mimi, ningefanya huo uchawi wangu kupata wewe, hata sekunde nikupate. Lakini mimi sio mchawi, wananisingizia
Mimi sio mchawi, naangalia na uzuri. Wewe sasa nataka unisikilize kwa makini. Sihitaji na sihitaji kusikia tena na tena. Sihitaji kumfuatia dada yangu, wala sihitaji kunifuatilizia. Kaa mbali na familia yetu. Kaa mbali na familia yetu.
hivi. Sikuelewi wewe. Sasa mimi nilichokosea ni nini? Umeniita hapa, nimekuja nakuja kusikiliza, unaniambia nikae mbali na familia yenu. We lini mimi umenikuta na huo uchawi labda ukapata uthibitisho mimi nakuloga? Misigaro, mimi nakuhitaji.
Sasa sikia nikwambie tena, nisikize kwa makini. Usiponielewa hili, kama utazidi kutufuatilizia hii vita ambayo unaianzisha, tutajua mwisho wake ni wapi. Mpuuzi mmoja.
Mganga Manyuka,
Naam bwana Misigaro.
kwanza nashukuru sana, mambo yameenda kama ulivyotuelekeza. Nimeenda kwa mama mkubwa, ametufanyia mila, na jambo zuri dada yangu sasa hivi ana mtu wake. Kwa nashukuru sana mganga.
Hongera sana, hongera sana.
Lakini mganga, unipe kinga mwili wangu.
Naam, naam. Hilo halina shida.
Ndio mganga.
Lakini siku kama ya leo sifanyagi kazi kabisa. Lakini ukija siku nyingine tutafanya kazi.
Sawa sawa mganga. Vipi ambavyo vitu ambavyo vinahitajika tufanyie kazi? Mganga sasa alete mbuzi, kuku, si nini, labda kuna vitu ambavyo
Kwanza kazi zangu mimi sibahatishi. Nadhani mwenyewe umeona.
nimeona mganga.
Kwa kinga yako au kafara lako ambayo nataka nikufanyie, nitahitaji uje na nazi moja. Nazi moja kavu,
Sawa mganga.
chungu kimoja na mchele.
Sawa sawa.
Lakini kama ukipata kuku sio mbaya. Ila hivyo vitu vitatu zingatia sana.
Sawa sawa, haina shida mganga.
Basi sawa, tutapenda tuwasiliane kwa sababu hilo kafara lako inabidi ufanye siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Sawa. Basi haina shida, nitajitahidi hivyo vitu mganga, nitaleta sababu nataka utengeneze mwili wangu.
Ndio.
Kwa haina shida.
Basi haina shida, kama tulivyoongea, ukipata chochote kitu we niletee. Mimi sina shida.
Sawa sawa. Asante sana mganga.
Hongera kaka. Basi mimi nikutakie baraka kabisa.
Shida mganga.